Ambayo ina maana kwamba njia ya kwanza anayoizungumza Mungu na binadamu anatumia ndoto ama maono. Ndio lugha ya kwanza ya Mungu kwa wanadamu, ndoto ama maono. Lakini hii inaonyesha kwamba kwa wewe unayejiuliza maswali kwamba nitawezaje kuisikia sauti ya Mungu, nitawezaje kusikia akinena, inabidi kwanza hapa Peter anatufundisha kwamba yeye alienda kufunga. Inamaanisha kwamba kusudi usikie sauti ya Mungu unahitaji kujitenga kidogo na vyakula, unahitaji kujitenga kidogo na mambo ya dunia ili uweze kusikia sauti ya Mungu. Basi tuendelee. Na maandiko inasema baada ya Peter kukataa kwamba mimi siwezi kula, siwezi kukula kwa sababu sielewi unachokisungumuza. Kwa sababu mara ya kwanza alisema mimi sijakula. Kwa sababu alipomzungumzia Mungu, alipomletea hivyo vyakula, Peter alijua, alidhani kwamba Mungu anamwambia wewe umekula vitu vilivyo najisi. Lakini mwishowe tena akarudi akasema hapana, ama kwa sababu ninaenda kufungua unataka nini? So akamwambia hapana, siwezi kukula. Now hapa ndio kuna changamoto kwa watumishi wa Mungu usipokuwa makini. Naam, Peter anasema naam, sijakula. So Peter alidhani hapa ndio kuna changamoto ambayo nataka ukaelewe wewe mtumishi wa Mungu na mwana wa Mungu. Maana tumepata kwamba Peter alikuwa anasikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono. Na baada ya kujitenga na vyakula, baada ya kujitenga na dunia, ndipo alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Kwa hivyo nikasema kwa wewe ambaye unatamani kuisikia sauti ya Mungu, lazima ujue kwamba sauti ya Mungu haiji tu wakati unakula na kukunywa. Hapana, inabidi ujitenge kidogo. Na jambo lingine na matatizo lingine ambalo liko hapa, Peter anasema mimi sijakula, anabishana katika ndoto. Maana kwa sababu gani anasema sijakula? Peter anasema sijakula kwa sababu ufahamu wake mwanzo alipoona hiyo kitambaa chenye vyakula alidhania kwamba Mungu anamwambia kwamba umeshakula vitu najisi. Lakini akakumbuka kwamba bado hajakula, alikuwa amemaliza kifungo, inafaa aende kula vyakula vinaandaliwa. So yeye akarudi tena akamwambia hapana, basi ama unataka nile hivyo vitu unavyonionyesha? Basi Bwana akamwambia ndio. Naam, hapo ndipo anasema hapana, siwezi kula vitu najisi.